Bwana Yesu apewe sifa. Salimia mtu wa kushoto kwako na kulia kwako, mwambie karibu kwenye vipindi vya mchana. Haleluya, haleluya. Wangapi tunaendelea kubarikiwa katika siku ya leo? Makofi kwa Bwana Yesu. Wangapi walikuwepo jana katika somo langu? Somo langu lilikuwa fundisha jioni. Haleluya. Asante sana, asante sana. Nilizungumza kuhusu nini jamani? Kwa sauti ya nilizungumzia kuhusu ndoto, maono pamoja na muda. Sema amina kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa mimi ninayeongea hapa ni mtu ambaye nina ndoto, nina maono. Sema amina kanisa. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jioni ya leo nitakufungua tena kuhusiana na ndoto, maono pamoja na muda. Sema amina. Sema amina. Nataka nikimaliza somo hili kila mtu aweze kutembea kwenye maono, aweze kutembea kwenye ndoto yake. Tuko sawa? Tuko sawa watoto wa Mungu? Haleluya. Sasa nitaanza nilipoishia jana, nitaanza, lakini mstari wetu wa msingi ni Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitaomba unisaidie kunisomea kwa kukumbusha waliopata nafasi ya kuwepo jana, ili tuweze kwenda sawa. Habakuki 2 1 hadi 6. Tusome taratibu kabisa, msomaji wangu Kenneth, tafadhali nisaidie tuende sawa. Ninapofundisha nikitamani watu wote wawepo ndani. Kama kuna mtu yuko nje jikoni ananisikia, somo hili ni muhimu sana kwa faida binafsi.
Kitabu cha Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, Nitajiweka juu ya mnara, Nitaangalia ili nione atakaloniambia, Na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili kila aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Ndio.
Mstari wa 4, tazama roho yake kujivuna.
Ishia pale. Sema amina kabisa. Bwana asifiwe sana. Jana tulianzia hapa, nikasema Mungu anamsemesha Habakuki, lakini Mungu alianza kusema na Habakuki mara tu baada ya Habakuki kusema nitasimama katika zamu yangu. Sema amina kanisa. Akasema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya kinara. Sema juu ya kinara. Sema juu ya kinara. Haleluya kanisa. Alafu nitaangalia, sema nitaangalia ili nione atakaloniambia, ili nione atakalonieleza. Sema amina kanisa. Wakati Habakuki amesimama katika zamu yake, amejiweka juu ya mnara. Nini maana ya mnara? Alijiweka juu ya mlima wa Mungu, alijiweka juu ya kanisa. Sema amina kanisa. Na akawa amekaa. Unajua, mimi nikueleze kitu. Unapojiunga na huduma au kanisa, unajiunga kukaa juu ya mnara. Sema amina kanisa. Na ndio maana kuna baadhi ya watu maisha yao yametafsiriwa kanisani. Kuna baadhi ya watu maisha yao ndio yameanza kuleta ladha walipoingia wapi? Kanisani. Kazi ya kanisa, kazi yake ni kukusaidia wewe kujua ndoto yako, kujua maono yako. Sema amina kanisa. Na kama kanisa halikusaidii kujua maono yako, hilo kanisa sio kanisa. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Ndio maana Habakuki alipojiweka ndani ya kanisa, anasema akajiweka juu ya mnara. Sema juu ya mnara. Akasema mimi Habakuki nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka panapo nafasi. Sema amina kanisa. Alafu nitaangalia ili nione atakaloniambia. Sasa angalia kile ambacho Mungu anamwambia Habakuki baada ya kuwa ameingia katika mlima. Sema amina kanisa. Bwana akamwambia Habakuki, iandike njozi hii. Ngoja nikuonyeshe maana ya kuandika. Sema maana ya kuandika. Sema maana ya kuandika. Maana yake Mungu alimwambia Habakuki, umeingia katika kanisa, kuna safari ile inakupeleka, kuna hatua ile inakupeleka, kuna sehemu inakupeleka. Sema amina kanisa. Nisikilize.
Sikia vizuri. Mimi kuwa hapa ni safari ndefu sana ambayo Mungu alinipeleka. Sema alinipeleka. Nilipoingia kanisani, mimi sikujua naingia kufanya nini. Nilijua naingia kwenda mbinguni. Na kimsingi mimi ni miongoni mwa watu niliookoka nikiogopa moto. Unanielewa vizuri? Nyinyi sijui mliokoka kitu gani, mimi sijui. Kwa sababu nilikuwa siumi. Mimi nilikuwa sina shida yoyote kabla kuja kanisani. Haleluya kanisa. Mimi bwana niliwasikiliza watu barabarani wahubiri. Kule jehanamu kuna moto unaunguza. Nataka kule jehanamu kuna mafuta yanapita huko yanatokea huku. Nikasema sasa inakuwaje hapa? Sema inakuwaje hapa? Akasema ili usiuone moto lazima umpe Yesu maisha. Nikasema hiyo tu naenda. Hey, naenda. Sema naenda. Lakini kumbe nilipokuwa naenda, nilipojiweka juu ya mnara, nilipojiweka juu ya mlima, sema amina kanisa. Siku ya kwanza nikamwona mchungaji anaanza kuhubiri. Mungu akaniambia iandike hiyo njozi. Anza kuandika, anza kuandika. Ngoja nikwambie, kama kanisani huandiki, huna unakoenda. Narudia tena, kama huna diary, kama huna Bible, kama huna kitu unachokiandika, wewe ni msindikizaji, wewe ni mpiga debe. Yaani nisikilize kwa makini, utawasindikiza wenzio wanaondoka. Pastor Israel na mimi tumetoka baba mmoja wa kiroho. Tuko hapa kwa sababu tangu tulipojiweka juu ya mnara, tulipomwona Mungu anaanza kuongea, tukaanza kuandika, tukaanza kuandika, tukaanza kuandika, tukaanza kuandika. Sema amina kanisa. Hutanielewa ninachokwambia, lakini nakueleza unachokijua. Tuliandika tusijue tunaelekea wapi, kumbe tulikuwa tunaiandika njozi yetu, tulikuwa tunaandika maono yetu. Sasa angalia, Mungu anamwambia Habakuki, iandike hiyo njozi ukaifanye kuwa wazi katika vibao. Angalia leo, haleluya kanisa, ile njozi ya sisi kuandika kwenye madaftari, leo watu wanatusoma, leo watu wanatusoma kwa uwazi, wanatuangalia, wanatamani wawe kama sisi, wanatamani ungekuwa kama sisi, lakini kuna mahali tulianza kuandika kwenye madaftari, lakini sasa kila anayesoma anayasoma maono haya. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Haleluya! Ndoto iandike. Mungu anamwambia Habakuki andika. Mimi naanza kuongea sasa. Naanza kukuambia wewe ni nani. Tulipokuja kanisani tulikuwa tunavaa kisera. Yule jamaa yangu pale alikuwa anavaa buti moja la baba moja ndefu inaenda mbele. Anaongeza na masokisi kule mbele, anaongeza matambaa. Sitakuja kusahau bro. Ulikuwa anavaa kiatu kirefu, unachomeka matambaa mbele, kiatu kimetangulia mbele. Tukaenda kanisani, hatuelewi kama kuna siku tutakuwa wachungaji. Tutamkuta mama anabii Teresia Matemo anatuambia andika njozi hii. Wewe sio mvaa kiatu hicho, wewe sio mvaa sisi, wewe sio wa namna hiyo, andika. Tukawa tunamwangalia hatumuelewi, tunamwangalia hatumuelewi. Leo nitakwambia kile ambacho nilizungumza juzi. Mungu anamwambia Habakuki, ijapokawia ingojee. Kuna watu mmekaa kwenye viti hapa, baada ya miaka 5, wakati Mungu anaongea na wewe kupitia Bishop Amos Bendera, oh, utaanza kuiona njozi yako. Dunia itakutafuta, mataifa yatakutafuta, wafalme watakutafuta, jamii itakuhitaji. Unasikia ninachosema? Kuna wakati ukae chini uivumilie ndoto, unaivumilia ndoto yako. Ndoto ina muda, ina muda, ina muda. Ngoja nikwambie, ule wakati tumekaa chini tunaandika masomo, maana ni Mungu alikuwa anatueleza ndoto yetu, alikuwa anatueleza Amos, wewe sio mranda mbao, Amos, wewe sio carpenter, wewe sio huyo. Mimi sikukuumba kuranda mbao, mimi nilikuumba kuhubiri Injili.
Ndio. Amen. Hapo sasa.
Kuna siku naijutia hata miaka yangu ya kuranda mbao, maana sikujua nitaka kuwa nani. Mama yangu alinipeleka huko kwenye ufundi nikasoma. Nikasoma soma nikatoka nikarudi. Nikaendelea. Nikafika kutana na mtu akaniambia, Amos, kaa chini. Iandike njozi yako ni hii. Njozi yako ni hii. Na akasema iandike kama maji, upate kuisoma kama maji. Alafu akasema hata watu waisome kama maji. Yaani waisome neno kama maji, maana waielewe.
Ndio.
Unajua uko hapa, familia yako haikuelewi.
Ndio.
Najua uko hapa, jamii inayokuzunguka imekudharau. Najua uko hapa, unapofanyia kazi wanakuona ni mtu duni usiyeweza kwenda popote. Najua uko hapa, unaishi maisha ambayo hayaeleweki, hayaeleweki. Naomba nikwambie jioni ya leo, jipe muda, jipe muda, jipe muda. Ndoto yako inakaribia, ndoto yako inasogea, ndoto yako inasogea, ndoto yako inakukaribia.
Ndio.
Unanisikia?
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Unanisikia kanisa?
Amen.
Usiogope. Ndoto inahitaji uvumilivu, inahitaji utulivu.
Ndio. Ndio.
Na kuna wakati kuna watu wamekaa hapa hawaelewi kwa nini umekaa hapa.
Ndio.
Kuna wakati umekaa hapa unawaambia watu enda Iringa kwenye kongamano, wanakucheka, wanakwambia una akili, unaenda kufanya nini?
Ndio.
Kama wachungaji wako sehemu nyingine, nataka nikueleze, ndoto yako inatafsiriwa, itakuwa wazi na kila mtu ataiona.
Ndio.
Habari ndogo sana. Nitakuja kusoma maandiko.
Amen.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kuna watu wana ndoto za kwenda mbali sana na wamekosa watafsiri.
Ndio.
Wamekosa watafsiri.
Ndio.
Kama ulishia kauliza wafungwa waliofungwa na Yusufu, utaelewa waliota ndoto lakini walikosa watafsiri. Kazi ya kanisa nimekuambia ni kutafsiri maisha yako yanatakiwa yawaje.
Amen.
Sifa ya kwanza ya kutafuta mchungaji, lazima utafute mchungaji anayeweza kuisoma ndoto yako na aisome kwa lugha inayoeleweka na aanze kukuambia wewe ni nani, wewe ni nani. Hata Yesu alitafsiri ndoto ya Petro, alimwambia wewe sio mvuvi wa samaki, kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Maana yake Petro alikuwa haelewi. Sema haelewi. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Sasa angalia, Habakuki anaambiwa iandike hiyo njozi, ifanye kuwa wazi katika vibao, kila asomaye apate kuisoma kama maji. Alafu anamwambia, sikiliza, ndoto hii ni kwa wakati ulioambiwa. Alafu anamwambia ijapokawia, ingojee. Hii ndoto iko spidi, inakutafuta.